Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watuhumiwa takribani wanne, ambao mtuhumiwa wa kwanza anajulikana kwa jina la Adam Yusuf, wa pili David Paulo, wa tatu Ali Juma, wa nne Peter Francis, wote wakitoka maeneo ya Soko Matola kwa kosa la kumshambulia na kumjeruhi mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Godfrey Emmanuel. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Soko Matola, na kumsababishia majeraha makubwa na maumivu makali mwilini. Yaani kwamba mnamo tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 11 alfajiri asubuhi huko katika maeneo ya Soko Matola yaliyoko kata ya Maendeleo katika tarafa ya Sisimba jiji na mkoa wa Mbeya, kwenye ofisi ya bwana Adam Yusuf. Huyu Adam Yusuf ni kijana wa Adam Safari iliyopo katika mtaa wa Soko Matola. Godfrey Emmanuel ambaye alikuwa mpishi alifanyiwa unyanyasaji wa ajabu wa kutisha. Alishambuliwa akapigwa, lakini pia kwa kutumia mapanga yaliwekwa kwenye mkaa wa moto akachomwa nayo sehemu mbalimbali za mwili wake, na visu viliweka na vyenyewe kwenye moto akawa amechomwa navyo. Tukio ambalo lilifanyika ndani ya siku zaidi ya mara moja, kwamba ilifanyika mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Huyu bwana Godfrey Emmanuel alipata majeraha hayo akawa amezimia, akalazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Mbeya ambako amelazwa takribani siku mbili tatu, na baadaye akawa ametoka. Kitendo hicho kilisababishwa na kilichoelezwa na watuhumiwa kwamba Godfrey alikuwa na tabia za wizi, lakini ni kinyume na sheria za nchi yetu. Sasa nitoe rai kwamba kama una mtu ambaye ametenda kosa la uhalifu, kama ninavyosema mara zote, sio kazi yetu sisi kutoa adhabu ya kumfanyia vitendo vya udhalilishaji kama hivyo, vya kumchoma kwa kutumia mapanga, kumchoma kwa kutumia visu ambavyo vimewekwa kwenye moto tayari, mazingira kama hayo, lakini sambamba na hilo kupiga pia. Sasa matokeo yake ni kwamba hali ya huyu Godfrey Emmanuel ni mbaya na chochote kinaweza kikatokea hapo ndani yake. Lakini sambamba na hilo, watuhumiwa hawa wanne wanaendelea kuhojiwa kwa kituo kikubwa cha polisi kati. Tukio hili lilileta hamasa kidogo, kwa sababu mara ya kwanza hawa watu inasadikiwa kwamba hawa ni waajiriwa wake. Kwa hiyo walichokifanya kimoja ni kumtaka huyu mtoto pia kumtorosha, kumficha kusikojulikana. Lakini jeshi lenu mahiri la polisi lilifanya msako mchana na usiku mpaka likahakikisha kwamba waliofanya tukio wamekamatwa. Lakini pia tukafuatilia kwa karibu huyu Godfrey Emmanuel na tukamtia pia tukamuona alipo. Na kwa sasa hivi ametoka hospitali, yuko nje, lakini yuko nyumbani kwake. Chochote kinaweza kikatokea pia, kwa sababu ninazo taarifa za siri ambazo zinaonyesha bwana Adam Yusuf na wenzake na ndugu zake wanafanya njama zote za kuhakikisha kwamba huyu victim anasafirishwa na kupelekwa kule kwao, nyumbani kwao, ili kesi iweze kuisha. Tuseme tu ni kwamba serikali ina mkono mrefu, haitakubali watu wachache aidha kwa uwezo wao, kwa whatever walivyonavyo umaarufu wao, waweze kuwaonea watu wa hali ya chini. Kitendo kilichofanyika kwa huyu bwana Godfrey Emmanuel nakiona kabisa ni kinyume na sheria, ni kinyume pia na haki za kibinadamu. Kwa hiyo mimi nawahakikishieni kwamba watuhumiwa David, Ali, Francis na Adam wataendelea kushikiliwa na jeshi la polisi na watafikishwa mahakamani ili watendewe kwa mujibu wa sheria.